Baada ya mchezo kuweza kumalizika kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya MC Alger pale nchini Algeria, ambapo tumeshuhudia kwamba timu ya Yanga Sports Club imeweza kufungwa tena mara ya pili mfululizo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na timu ya MC Alger kwa jumla magoli 2-0. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Sports Club na Wipa Simgilibali ni Engineer Saidi ametuma maombi ya kujiuzulu. Hii ni baada ya kuonekana kwamba anasema katika klabu ya Yanga Sports Club kuna mambo ya chini chini ambayo yanakuwa yanafanyika, na haya hapa Simgilibali anasema kuna kulogana kwa chini chini ambapo kulikuwa kunafanyika kati ya wazee wa Yanga Sport Club pamoja na uongozi mzima na wachezaji katika timu ya Yanga Sport Club. Hivyo basi anasema matokeo mabaya haya ambayo yanaitawala timu ya Yanga Sport Club ni matokeo ambayo yanatokana na mambo mbalimbali na hususan migogoro ya ndani kwa ndani katika klabu ya timu ya Yanga Sport Club. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kocha mkuu wa timu ya Yanga Sport Club na huyo basi Mngilibali alikuwa ni Miguel Angel Gamondi. Engineer Hersi Said aliweza kumtoa kwa sababu ya kusemekana kwamba alikuwa hana mahusiano mazuri na wachezaji wa timu ya Yanga Sport Club pamoja na kuwaachia uhuru zaidi katika timu hiyo hapo hivyo. Hivyo basi Engineer Hersi Said alifanya maamuzi makubwa kabisa ya kumtoa kocha mkuu Miguel Angel Gamondi na kumleta tena kocha mpya Sead Ramovic ambaye mpaka sasa hivi ameshinda mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Engineer amesema kwamba makosa yalikuwa sio kwa kocha tu peke yake bali pia hata katika klabu ya Yanga Sports Club. Wazee wa klabu hiyo kwa sasa hivi wana hasira sana na wamesema klabu ya Yanga Sports Club itaweza kutoboa kwa sababu wanasema kwamba wamedharaulika. Hivyo basi cha msingi na cha muhimu, kama amesema, kama uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club watamaliza ya mambo, amesema kwamba atajiuzulu rasmi katika kiti chake cha mwenyekiti wa timu ya Yanga Sports Club. Je, kwa muda wako na maoni gani kuhusiana na usemi huu wa Engineer Saidi na ugomvi wake na mzee Magoma? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Ndio chanzo kimojawapo cha Yanga Sports Club kuweza kupoteza michezo hii hivi karibuni.